Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika kipindi chako cha visa vya masahaba. Bado tunaendelea kuangalia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini tunajifunza kutoka kwao. Sahaba tuliyekuwa naye leo ni sahaba maarufu, sahaba wa kike, anaitwa Halimatu Saadia. Halimatu Saadia ni katika masahaba maarufu sana ambao wanajulikana sana na kila Muislamu, na kama tutakavyoona kwa nini Halima amekuwa maarufu sana. Lakini kabla ya hapo, jina lake kamili anaitwa Halima binti Abdullah ibn al-Harith min Bani Saad. Hii Saadia ni ananasibishwa kwenye kabila lake, ndio akaitwa Halimatu Saadia, kama vile kusema fulani Mtanzania au fulani Mchaga, fulani Mdigo. Saadia kwa maana kwamba hili ni kabila lake, Halimatu Saadia, lakini jina lake ni Halima binti Abdullah ibn al-Harith min Bani Saad, anayetokana na kabila la Saad. Huyu bibie alizaliwa Hudaibia. Hudaibia ni sehemu, kijiji kilicho karibu na mji wa Makka, na aliolewa na bwana mmoja akiitwa Abdullah bin Abdul Uzza ibn Rifaa. Halima Saadia, kisa cha kusilimu kwake ni kwamba Halima Saadia yeye alisilimu, yeye na mume wake waliposikia tu Muhammad kapewa utume, basi wakasafiri mtu na mke wake wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasilimu na wakampa mkono wa kumuunga mkono, wakampa bai'a. Bi Halima Saadia alifariki Madina na akazikwa Baqii mwaka wa 8 wa Hijiria. Halima Saadia kisa chake ambacho tunaweza tukachukua mafundisho ndani yake, kila mmoja akachota kadiri ya uwezo wake, ni swala la kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo lilimpa umaarufu mkubwa sana, ndilo lililomfanya akajulikana na Waislamu wote kwamba Halima Saadia alimnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kawaida Waarabu wa maeneo ya mjini wakati huo, zile sehemu zinazoitwa miji, walikuwa wanawapeleka watoto wao mashambani kwenda kunyonyeshwa na kina mama mashambani. Zinatajwa hikma nyingi, lakini mojawapo ni watoto kuwa mashujaa, watoto kujifunza lugha asili ya kwao na mambo kama haya. Lilikuwa ni jambo limezoeleka, na wanawake wa vijijini nao wanatoka pale mtu anapojifungua tu akawa na mtoto kwamba ana uwezo wa kunyonyesha, anatoka wanaenda mjini kwenda kutafuta watoto wa kwenda kunyonyesha. Moja katika faida za kunyonyesha huku ni kwamba kina mama hawa wanaonyonyesha walikuwa wanapata misaada mbalimbali kwa wale wanaowanyonyeshea watoto wao. Basi Halima Saadia yeye alitoka na wanawake wenzake wa kutoka maeneo ya kwao huko kwenda kutafuta watoto wa kunyonyesha mjini Maka. Watu wamekwenda pale, kila mmoja anaangalia mtoto huyu, anauliza habari zake, anachukua yule mwingine, mpaka anasema kila mmoja akawa na mtoto wake ashachukua, isipokuwa Halima Saadia akawa hajapata mtoto. Watoto wamekwisha, kabaki Mtume Muhammad. Mtume Muhammad watu wote wamemkataa kwa sababu ni yatima. Kwa nini akataliwe kwa yatima wake? Kwa sababu watu katika kuchukua watoto kwenda kunyonyesha, lengo lao, Faida wanayoipata ni kupata misaada kwa mzazi wa huyu mtoto, anaenda kumnyonyesha. Huyu ni yatima, sisi tutapata nini? Mama yake ana uwezo gani wa kutupa kitu sisi? Kwa hiyo akawa wote wamemkwepa Mtume Muhammad, akabaki Halima Saadia naye kakosa. Mwisho akashauriana na mumewe, wakakubaliana wamchukue Mtume Muhammad hivyo hivyo. Akamchukua Bi Halima, akamchukua Mtume. Lakini kabla ya kumchukua Mtume, anasema huko kwao wakati wanatoka nyumbani, Bi Halima na mumewe hali yao ilikuwa ngumu sana ya maisha nyumbani kwao, kiasi ambacho wanyama wao wamekonda, hawana majani ya kula, hawatoi maziwa. Mama ikawa pia naye amekosa maziwa kwa sababu hawana chakula cha kutosha. Mtoto wao alikuwa analia usiku kucha kwa sababu ya kukosa chakula cha kutosha. Sasa mamake hana maziwa. Basi alivyomchukua tu Mtume, anasema alivyomweka tu mapajani, Bi Halima akajistukia maziwa yamejaa. Mtume akanyonya mpaka akatosheka. Akachukuliwa yule mtoto wa Halima yule, naye akanyonya mpaka akatosheka. Watoto wakalala. Kumbuka huyu mtoto wa Halima usiku kucha huko amewasumbua watu halali, lakini hapa wamenyonya wote wawili, na alikuwa peke yake. Hapa wote wawili wamenyonya, wameshiba, wamelala. Baba sasa, mume wa Halima Saadia, anakwenda kumwangalia mnyama wao. Mnyama hana maziwa, lakini anaenda tu kujaribu. Kufika anakuta naye amejaa maziwa. Wakakamua, wakanywa, wakanywa, wakashiba. Wamekaa wanaangalia watoto wao wamelala. Baba yule anamwambia mkewe, watoto wamelala mashallah. Amwambia Bi Halima, huyu mtoto uliyemchukua huyu sio wa kawaida, huyu mtoto ana jambo. Almuhimu, wakaondoka zao na watoto wao wakiwa na furaha tele. Yani kile walichokuwa wakikifikiria kinawapa huzuni kwamba watasaidiwa nini na mama yake, Mama Amina atawasaidia nini? Wenyewe ni mtoto ni yatima yule, yule bibi ni mjane hana mume, atawasaidia nini? Lakini wakashangaa wanaanza kupata msaada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakarudi nyumbani, wakaishi maisha yao mazuri, watoto wao wananyonya, wanashiba, maisha yao nyumbani yamekuwa mazuri, hawana matatizo yoyote, mnyama wao anatoa maziwa kama kawaida, watu wanakula nyumbani, nyumbani neema. Na wakati huo kabla hajamchukua Mtume ilikuwa nyumbani ni ufukara wa mwisho. Siku moja wakati Mtume anacheza na mwenzake, ghafla walikuja watu wawili wakamchukua Mtume wakamlaza, wakampasua tumbo. Yule mtoto Halima mbio mpaka kwa mamake na babake, akaenda akamwambia, Imam Muhammad amekamatwa na watu wamempasua tumbo. Watu wazazi wale wakatoka mbio kwa fadhaa. Kufika wanamkuta Mtume ashasimama, yuko safi tu. Aulizwa vipi? Asema wamekuja watu wamelaza chini, wamempasua tumbo, sijui wamefanyaje. Wakimwangalia yuko safi tu. Haya basi, wakamrudisha, wakakaa. Hawakukaa naye sana tena, hawana raha, tukio ile limewatisha, mtoto watu sija akaja akafa huku. Wakamrudisha kwao. Mtume akaendelea kulelewa kwao, maisha yaliyobaki ilikuwa tayari hapo ameshaachishwa kwa sababu miaka miwili ilikuwa ishapita. Basi akaendelea na maisha. Sasa angalia hili jambo hapa, kuna mafundisho mengi ya kujifunza, lakini mimi naomba tuangalie jambo moja tu, swala la kuangalia mayatima. Swala la kuangalia mayatima, ndugu zangu, ni jambo la lazima katika Uislamu. Limehimizwa, limezungumzwa kwa msisitizo wa hali ya juu sana katika mafundisho mbalimbali. Lakini hili jambo sasa hivi limepoteza nguvu. Watu hawapendi kulea watoto mayatima. Watoto kabisa wa ndugu yako, lakini wewe huna nafasi ya kuwalea. Na wakati mwingine mali za ndugu yako unazichukua wewe na bado watoto wake hutaki kuwalea. Au ukiwalea basi unawalea kwa kuwanyanyasa. Hili jambo jamani tuliangalieni upya. Mwangalie Halima Saadia, bado hajakuwa Muislamu, lakini aliona acha nimchukue mtoto yatima huyo. Na alipomchukua tu neema zikaanza kumiminika kwake. Hapo unafundishwa Muislamu. Mafundisho haya na mahimizo haya sio ya bure.
ya kumlea yatima. Huwezi kumlea yatima afu Mwenyezi Mungu akakufedhehesha. Bora tu mlee kwa mazingira ya haki. Kama ana mali zake uzitunze, kama hana mali basi wewe tumia mali zako kumtunza. Msaada wa Mwenyezi Mungu lazima utakuja. Swala hili la watu kutoangalia mayatima limesababisha mpaka leo hii kumezuka jambo jingine sasa la kuwalea mayatima kwenye vituo vya mayatima. Japokuwa hili jambo si baya, na hili jambo limekuja kuziba hili pengo lililojitokeza, na Mwenyezi Mungu awajaze kheri watu waliolianzisha na wanaoliendeleza mpaka leo, kwa sababu bila hivi vituo mayatima hawana sehemu ya kukimbilia. Ingawa kwenye vituo kuna changamoto nyingi sana, nyingi mno, lakini bado imekuwa ndio kheri kwa mayatima hawa. Kwa hiyo tu ni kuwahusia ndugu zetu ambao wanavisimamia vituo hivi wawe waadilifu, wawaangalie mayatima vizuri, wazitumie pesa zinazoletwa na watu kama sadaka za kuwalea mayatima, wazitumie vizuri, ili watoto mayatima hawa wapate kile ambacho wangekikosa kwa sababu ya kufariki wazazi wao. Na alhamdulillah vituo vimetoa matunda hivi, tunaona kuna watoto mayatima leo wako vyuo vikuu. Yote ni kheri hizi za hivi vituo. Mwenyezi Mungu awajaze kheri waliovianzisha na wanaoviendeleza na wanaovisimamia. Lakini bado tunawahusia watu kwamba kulea yatima, ukilea yatima huwezi kuruka mtupu, lazima utapata neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi ndugu yangu Muislam, hapo ulipo, kama kuna yatima hasa wa familiani kwako, ndugu yako amefariki, dada yako amefariki, usiwaache watoto wakahangaika wakaenda mitaani. Na kama una uwezo ndugu yangu, usiwaache watoto wakaenda vituoni. Kama huna uwezo, basi watafutie kituo, basi pia toa huo mchango kwa kuwafikisha kwenye kituo ili wakalelewe. Inshallah ndugu yangu Muislam, mambo mengine unaweza kuyatoa wewe mwenyewe katika visa hivi vya maswahaba. Tukutane na sahaba mwingine katika kipindi kingine kijacho insha Allah. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la khairi, atupe moyo wa kulea mayatima. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.